Kamwe amekuwa na kauli nyingi ambazo sio za kujenga mpira wa Tanzania. Sawa? Sio za kujenga mpira wa Tanzania. Ahmed Ally akiongea ananyoosha. Lakini kwenye maudhui ya lugha ukiangalia maneno ya Ahmed Ally, yani uone ukambane wapi? Umeelewa? Ahmed Ally
Kwa Ahmed Ally ni mjanja kuliko Ali.
ana akili kuliko Yanga wote. Anawapiga Yanga moja kwa moja, yani hatoi kauli ambayo ina utata. Wewe TFF utamfungia Ahmed kwa sababu kawasema Yanga. Ally Kamwe ana kauli ambazo sio za kimpira, ndio kama ambavyo nimekwambia mwanzo. Juzi kuna kauli aliposti Ally Kamwe. Mimi nimekaa na watu wa Simba karibu nikawaambia na watu wa Yanga. Haya maneno anasema Ally Kamwe ni akili za kitoto. Mwanzo wa msimu watu wanampigia kelele GSM kwamba anadhamini timu nyingi. Umeelewa? Maana yake bodi ya ligi na TFF wanatukanwa kwa ajili ya jambo hilo. Wanapokea lawama. Pamba Jiji anamfunga Azam. Umeelewa hicho kitu? Ally Kamwe anatoka anaposti kwamba vilabu vinavyodhaminiwa, umoja wa vilabu vinavyodhaminiwa na GSM tumefurahi.
Lakini sasa alikuwa anamjibu Zaka za kazi aliyosema mtuombee tunaenda kucheza na vilabu vinavyodhaminiwa na GSM
Sasa kamjibu Zaka za kazi, TFF na bodi ya ligi wamemkamata sasa. Akajitetee kule sasa. Kwa akili ndogo ya kawaida, kiongozi wa taasisi, sawa, taasisi yako inashutumiwa na rushwa. Mamlaka inakukingia kifua na inakulealea. Halafu tuna mtu ndani ile taasisi ambapo kwamba anashutumiwa kwenye jambo la rushwa, anatoka kuongea utani nje. Ah, bwana sisi tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mamlaka inakuelewaje? Ambao mamlaka ishamu kuingia kifua. Na bodi ya ligi watambue na TFF kwamba wakati Simba tunapiga kelele kuhusu jamaa kudhamini vilabu 8, tulikuwa tunamaanisha kwamba itafikia hatua watapata kiburi cha kuongea wanavyojisikia.
hadharani.
Tulimaanisha hivi kwa sababu hii timu ambayo wanaipa kongole Yanga hii hawana hekima hata kidogo.